Kwa sasa tumeshatoa jumla ya trilioni 8 kwa wanufaika mbalimbali nchi nzima. Na katika hizi trilioni 8 kuna jumla wanufaika karibu 830,000 ambao hawa ni wanufaika ambao tumewapa mikopo yetu kwa ngazi mbalimbali. Na kwa mwaka huu wa fedha peke yake tumeshatoa kiasi cha bilioni 787 kwa ajili ya wanufaika 245,799. Hao ni wanufaika ni wengi sana. Ukiambiwa watu 245,000 hapa nikiwaweka wanajaza ile eneo letu, lakini ndio wanufaika ambao wamepewa mikopo. Sasa kwa nini tunaadhimisha miaka 20? Kama mnavyofahamu na kama sheria yetu mnavyoifahamu, sheria yetu ilipitishwa mwaka 2004 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Benjamin William Mkapa. Lakini ikaanza utekelezaji wake mwaka 2005 baada ya chini ya uongozi wa Rais wa awamu ya 4 ambaye ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa mwakani Mungu akipenda tunategemea kufikisha miaka 20. Na hii miaka 20 ni kwamba tunaadhimisha tangu utiaji wa saini wa sheria namba 170, sheria namba 9 ya mwaka 2004, na miaka 20 hii vile vile inazungumzia vile utekelezaji wa sheria hiyo. Kwa hiyo kuna mengi yametokea hapo kati. Na kwa nini tunasema tunaadhimisha hii? Kwa sababu tangu mwaka 2005 mpaka leo hii tumeshatoa hiyo mikopo jumla ya trilioni ngapi? 8 jamani. Hizi sio hela ndogo, na ukiziangalia hizi hela hizi zinagusa watu 800,000. Na sio hivyo tu, tulianzia na wanufaika 42,000 nafikiri, si ndio? 42,000, ambapo sasa hivi tuko katika wanufaika 245,000. Na kama mnavyojua kuna mabadiliko mengi sana yameendelea na tumekuwa tunaendelea nayo mpaka leo hii. Mfano mdogo, kuna mambo ambayo sisi tunatakiwa tujivunie kama serikali. Kwa nini? Kwa sababu na ile kiwango cha utoaji wa mikopo bajeti yake imetoka kwenye amount ya less than bilioni 30 mpaka sasa hivi bilioni 700. Mwakani tunatarajia tunaweza tukafikia hata trilioni, Mungu akipenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu uhitaji unazidi kuongezeka kila mwaka hadi mwaka. Sasa kwa nini nasema haya? Kwa sababu yote haya ni jitihada thabiti za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa mwaka huu kwa kweli serikali ya awamu ya 6 imefanya kazi kubwa sana. Kama mnavyofahamu, alivyoingia rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, aliongeza bajeti kutoka bilioni 400 mpaka bilioni 500. Na kila mwaka amekuwa anaongeza bajeti, na mwaka huu ametupa bilioni 700. Kwa nini? Kwa sababu anataka kila kijana ambaye anatamani kwenda chuo kikuu na ana sifa za kwenda chuo kikuu aweze kupata mkopo. Lakini sio hivyo tu, bodi ya mikopo vile vile haitoi mikopo jamani. Tunatoa vile vile kitu kinaitwa scholarship au ruzuku, ambayo ruzuku hii huwa tunaitoa kwa wanafunzi ambao waliofanya vizuri katika masomo yao. Na ruzuku hii kwa mwaka huu tumeweza kutoa kwa wanafunzi zaidi ya 2,000. Sawa jamani? Na sio hivyo tu, kwenye diploma vile vile bodi ya mikopo imeanza kutoa mikopo kwa level ya vyuo vya kati. Mwaka jana tulitoa mikopo kwa wanafunzi 2500, mwaka huu tumeongeza mpaka wanafunzi 8,000. Sasa yote haya ni jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na jamani msisahau vile vile ni jitihada za Chama cha Mapinduzi. Kwa nini? Hiyo ni makofi basi jamani. Ni jitihada za Chama cha Mapinduzi na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna mengi ya kufanya tafakuri na kuna mengi ya kuadhimisha katika kipindi hichi cha miaka 20. Hivyo basi, kutokana na hayo mengi ambayo nimeyataja hapa, nafikiri mmeyaona, sina haja ya kuyaelezea kwa msisitizo, mnaona. Na wanafunzi wenyewe wanajua tumetoka kwenye bajeti ya shilingi 2500. Wengi hapa si wanufaika jamani? Si mnakumbuka ilikuwa 2500?
Sasa hivi inakuwa ni shilingi 10,000 kwa siku. Sasa hayo ni mafanikio ambayo lazima tuyazungumze na tuyaseme. Ili nini? Ili umma ufahamu na uelewe kazi kubwa inayofanywa na serikali. Lakini sio hivyo tu, hata sisi vile vile kama nilivyosema mwanzoni, bodi ya mikopo ina kazi hizi mbili. Kazi ya pili ya bodi ya mikopo ni ukusanyaji wa mikopo iliyowiva kutoka kwa wanufaika, ambapo kwa mwaka tukianzia kukompea mwaka 2005 ambapo tulikuwa tunakusanya milioni 55 mpaka sasa tunakusanya bilioni 177. Sio jambo dogo. Kwa hiyo lazima hivi vitu tueleze umma ili tuwahamasishe wale wengine ambao hawajaanza kulipa na wana kipato nao waweze kulipa ili watu wengine waweze kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo kutokana na haya mengi ambayo tumeyataja hapa, tumeonelea kuna haja ya kuwa na maadhimisho ambayo maadhimisho haya yatafanyika katika utaratibu ufuatao. Kwanza, maadhimisho haya yamelenga kuelezea mafanikio ya bodi ya mikopo baada ya miaka 20. Na mafanikio haya ni kama hayo ambayo nimeyataja kama dakika chache zilizopita. Lakini pia pamoja na kuelezea mafanikio hayo, vile vile maadhimisho haya ni fursa ya kuwakutanisha bodi ya mikopo na wadau mbalimbali na washirika wakuu. Sisi kama bodi ya mikopo tunatamani kuja na mikakati mbalimbali ambayo tutawainvolve wadau wetu ili tuweze kushirikiana kwa pamoja. Vile vile tutakuwa na jukwaa la kushiriki ambalo litaelezea dhamira ya bodi ya mikopo katika miaka ijayo. Kwa hiyo kutokana na hayo, maadhimisho haya yatakuwa na matukio kama yafuatayo ambayo ni ya muhimu. Kwanza, kutakuwa na mbio za hisani ambayo hii inaitwa Health Marathon. Lakini pili, tutakuwa na maonyesho na huduma mikoani. Yaani tutakuwa na kliniki ambayo tutazungumza na wadau wetu ambao ni wanafunzi watarajiwa, ili tuwaelezee huduma zetu mbalimbali, na vile vile sio tu wanafunzi watarajiwa, hata wazazi vile vile, kwa sababu wazazi tunawategemea, wao ni wadau wenzetu katika kushirikiana kwenye jambo hili. Lakini mwisho kabisa tutakuwa na kongamano ambalo hili kongamano litaambatana na mchapalo, yaani high level symposium pamoja na dinner gala. Lengo ni nini? Lengo kwenye hili kongamano ni kufanya tafakuri, ni wapi tumekosea na wapi tulitoka, lakini vile vile kufanya tafakuri wapi tuelekee na vipi tuende. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu kutokana na miongo hii miwili iliyopita kuna athari nyingi chana, lakini vile vile inatupa sisi room ya kufanya ubunifu na uboreshaji wa huduma zetu. Sasa kama nilivyosema awali, tulisema tutaanza na marathon. Kutakuwa na marathon, kutakuwa na clinic pamoja na kutakuwa na kongamano. Sasa kwenye marathon, sisi kama bodi ya mikopo tumepanga kufanya marathon tarehe 15 Februari. Na marathon hii tumemwalika mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Yeye ndo atakuwa mgeni rasmi wetu, na marathoni hii tumepanga kuifanya tarehe 15 Februari 2025 kwenye viwanja vya vinaitwa viwanja vya farasi Farasi pale Oysterbay, Dar es Salaam. Na malengo kuu ya marathoni hii ni kwanza kuimarisha afya zetu na ushirikishaji wa jamii. Kama mnavyojua taasisi yetu inadili na vijana. Sasa tukiwa na marathon vijana watafurahi sana kwa sababu wataona sehemu ya wao kuparticipate na ni taasisi yao hii jamani, msisahau. Kwa hiyo watapata nafasi ya kushirikiana na sisi, lakini vile vile kuboresha na kuimarisha afya yetu. Sasa pamoja na hayo, pamoja na kwamba tunafanya marathon na kuadhimisha miaka 20, vile vile lengo letu kama bodi ya mikopo ni lazima tuwajibike kwa jamii, corporate social responsibility. Na pesa itakayopatikana hapa kwenye hii marathon, tunalenga katika kuchangisha fedha hii na kununua vifaa vya maabara kwa ajili ya shule za sekondari. Na tumeteua shule mbili za sekondari ambazo tutawapatia Vifaa vya maabara. Lakini sio hivyo, vile vile tunataka vile vile kuboresha kituo cha mawasiliano cha bodi ya mikopo ili kituo kile kiwe cha kisasa na chenye kutoa huduma bora zaidi na kwa ufanisi. Hilo lilikuwa ni tukio la marathon, na mgeni rasmi tunatarajia awe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tukio jingine ambalo nimelitaja ni tukio la kliniki. Hili ndio litakaloanza. Sawa jamani, ndugu waandishi wa habari, hili ndio litakaloanza. Tukio hili litakuwa ni tukio ambalo ni la kukutana na jamii kwa kupitia kliniki zetu. Kliniki nadhani kwa Kiswahili ni zile wanaita kwenye ni vibanda, Ni huduma ya vituo vya huduma. Huduma ni center nafikiri, si ndio? Lakini ni vituo vya huduma. Nafikiri mshaelewa ni vituo vya huduma ambavyo vituo hivi vya huduma tumepanga kuvilaunch, au hii kliniki zetu exhibition tumepanga kuzilaunch katika vituo katika mikoa 7 ya ambayo hiyo mikoa 7 itajumuisha kwa Tanzania bara na vile vile Tanzania visiwani au Zanzibar. Na tumeainisha mikoa ifuatayo. Tumeainisha mikoa ya Dodoma, tumeainisha mkoa wa Arusha, Mwanza, Mbeya, Dar es Salaam, na kwa upande wa Unguja tumeainisha mkoa wa Mjini Magharibi, na kwa upande wa Pemba tumeainisha mkoa wa Kaskazini. Yote hii ni mikoa ambayo tutaenda kuzindua huduma zetu kwa wateja kufikia kwa walengwa husika. Wageni rasmi kwenye kliniki zetu watakuwa ni waheshimiwa mawaziri wetu. Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, na vile vile kwa upande wa Zanzibar tumemwalika Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, Mheshimiwa Leila Kassim, ambao hao ndio watakuwa ni wageni wetu rasmi. Sasa vituo vyetu vya huduma vinalenga kufanya nini? Vituo vyetu vya huduma vinalenga kuwashirikisha moja kwa moja wadau wetu ambao ni wanufaika, lakini vile vile watarajiwa wa huduma zetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika jamii bado kuna maeneo ambayo tunahisi hawatufahamu au hawatujui vizuri. Kwa hiyo tukienda kwenye kliniki pale tutawaelezea. Lakini msisahau juzi hapa tulilaunch HESLB app, nafikiri mmeiona eh? Ni fursa nzuri vile vile kuwafahamisha jamii ili waelewe, kwa sababu mambo ya teknolojia ni mambo ambayo ni mtambuka. Kwa hivyo lazima tufanye elimu ya mara kwa mara, tuelimishane kwa lengo la kuweza kuwaelimisha kwamba nini tunataka na wapi tunaelekea. Tukio la mwisho ambalo ndio tukio kuu ni tukio la kongamano ambalo litaambatana na mchapalo. Tukio hili ni tukio kuu kwa sababu ndio kilele cha maadhimisho ya sherehe zetu au shamra shamra zetu za miaka 20. Tukio hili tumekusudia kulifanya tarehe 17 mpaka tarehe 18 Februari 2025 katika kituo cha mikutano ya kimataifa cha Julius Nyerere hapa Dar es Salaam. Kwa nini tumekusudia kufanya katika tukio hilo? Kwa sababu ambazo nitazielezea kama ifuatavyo. Kwanza, mgeni rasmi kwenye tukio hili tunatarajia atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hii ni kwa sababu amekuwa yeye ni champion, amekuwa yeye ni mdau, na amekuwa yeye ndo ameshika ile bendera kuhakikisha kwamba tunatimiza ndoto za wanafunzi, za vijana wetu. Kwa hiyo yeye ndo mgeni rasmi wetu ambaye tunamtarajia kwenye tukio hili la tarehe 17 mpaka tarehe 18. Na mkutano huu utajumuisha wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi ambao wataelezea kwanza yanayojitokeza katika ugharamiaji wa elimu. Sio hivyo tu, vile vile kutambua mafanikio yaliyofikiwa. Si jamani, nimeelezea mafanikio hapa eh? Kwa hivyo lazima wale wadau waelezee haya mafanikio na vile vile watu wapate historia, tumetoka wapi Na kwa nini tulianzisha bodi na kwa nini tumefikia hapa tulipofikia. Kwa hiyo wataelezea. Lakini sio hivyo tu, kama nilivyosema, tuna wadau wa ndani na wa nje ya nchi. Na katika tukio hili tumewaalika wadau wa kutoka Benki ya Dunia, tumewaalika wadau kutoka kwenye akademia nje ya nchi, tumewaalika wadau ambao ni taasisi zinazofanana na sisi, ambao hawa wadau hao wametoka Korea, wametoka nchi za Afrika, yani SADC countries, wametoka vile vile Malaysia, Ghana, Brazil na kwingineko. Lengo ni nini? Lengo watawasilisha kuhusiana na vipi wao wanafanya kazi zao, vipi wao wanafanikiwa walipofika hapo, nini changamoto wanakumbana nazo, na nini wanaona kwetu sisi tufanye ili tuweze kutoa huduma bora zaidi. Sasa nadhani tukio hili litakuwa ni tukio kuu kama mnavyoona, kwa sababu litaleta chachu ya tafakuri, litaleta chachu ya tunaita reflection, sijui ndio tafakuri hiyo, chachu ya kujitathmini ili kusudi tutoke na maazimio pale wapi tunataka kwenda. Kwa hiyo tukio hili litakuwa ni tukio kubwa, la tunatarajia kwamba baada ya tukio hili kinachofuata baada ya hapo ni tukio jingine ambalo linaitwa tukio la mchapalo, ambalo litajumuisha chakula cha jioni, na hicho chakula cha jioni kitawa involve vile vile wadau wote au wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi ambao tutashirikiana nao kwenda mbele. Sasa baada ya kusema haya, nimetakiwa nizindue, na kama mnavyoona wafanyakazi wangu hapa wengi wamevaa fulana za marathon, na zitakuja, kutakuwa na matukio mengine mbalimbali yanayofuata ambayo yatafuatia. Msishangae jamani mkiona kuna vitu vinaendelea huko, yote hayo ni amsha amsha. Si mnajua ni taasisi ya vijana jamani. Kwa hiyo lazima kama taasisi ya vijana tuwe, wanaita vijana siku hizi wasema tuwe na vibe.